Refresh.
It's Wasafi Festival season na round hii ni zamu ya Iringa ambapo tunakutana tarehe 30 Novemba katika viwanja vya Samora, but also tarehe 2 Disemba tunakutana wote Morogoro kwa ajili ya Wasafi Festival 2018. So make sure haukosi ili kutengeneza historia nyingine tena kama ilivyokuwa kwa Mtwara. And as for today kwenye Refresh, Gigi Money ame step in na kuzungumzia jinsi gani amejiandaa na show yake ya Wasafi Festival 2018 na mashabiki zake watarajie nini kwa Gigi Money kwenye performances zake.
Vingi sasa, unajua mimi mzee exclusive. Sijajua yani itakuwaje. Because I'm very excited. Ndio inabidi bado nikitoka hapa nianze kujipanga. Nataka nionyeshe mimi ni performer, mimi ni mwanamuziki. Nataka nionyeshe mimi naweza kuimba na kucheza. Nataka nionyeshe mimi naweza kuimba bila hata muziki. Inawezekana nitaimba hata live wakitaka. Sio, naelewa kwamba nataka nionyeshe jamani, huyu Gigi Money sio poa poa, sio fresh fresh. Sio, unaelewa kwamba ni mtu fulani ambaye kibongo bongo ibidi ni hela nyingi sana. Yaani mimi kama Cardi B. Ila ndio hivyo, wabongo wagumu, wana matabaka yao fulani hivi, wana muziki wao wanaotaka. Tukiimba trap tutapotea. Kwa mimi sitaki. Na mimi nang'ang'ana mpaka mnielewe.
But aside from that, Gigi Money amezungumzia kuhusu project yake mpya inayokuja very soon. Of course, tumekuwa tukiona kupitia Instagram page yake akitutease kuhusu kazi yake mpya inaitwa Genge. So we wanna know tunaipata lini hii kazi mpya?
New project kuna magenge na maonyama mengi, lakini nahisi kama Wasafi Festival ndio itakuwa exclusive hizi vitu. Nataka kuachia hapo kwa sababu tayari watu wananichukulia poa sana. Afu nataka ku prove niggas wrong sababu nimechoka kuchukuliwa poa poa. Kiki ni Gigi anaimba kwa sababu ana kiki Instagram. So blah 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 blah.
Lakini kingine, Gigi Money amezungumzia pia kuhusu management yake ambayo ipo nje ya Tanzania, lakini nyingine ipo Tanzania. Hiyo ambayo ipo nje ya Tanzania ipo nchini Canada, ambapo amezungumzia jinsi gani wanafanya kazi, Kiingereza kwa wingi and stuff like that. Bila kusahau ametupa pia qualifications za management anayohitaji kufanya nayo kazi.
Uelewa uko juu. Unajua kibongo bongo ni ujua muziki ni Romi, ndio meneja wangu wa Tanzania. Ukiongelea kimitandao na kidunia na mpaka sasa hivi nilipofikia, yule dada ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Pia na pesa, unajua kumiliki Gigi sio tu kwa sababu una akili. Hela ananisaidia kwenye mambo yangu, ma video, muziki, sijui nini, photoshoot and whatever. Hata ana own account yangu kwa sasa hivi. Kwa nahisi elimu sana sana na hela ndio vinamata. Kunimiliki mimi najimiliki unajua. Kwa hapa kuna kuja unanimiliki una shilingi ngapi mzee? Tegemea na manager, sio na manager mchafu, manager ananuka kwapa ukitembea naye ni manager unaonekana. Yaani manager kama chawa, no, manager bila asimame kama manager. Kwa hata unaongea na manager yake Gigi unaogopa. Mimi namuogopa manager wangu. Mimi bwanangu Marekani ongea Kiswahili na yuko nyumbani. So I mean I know English. Naongea vizuri sana. 24/7 hapa tuna uone hata mdomo wangu umekuwa mzito hivi kwenye Kiswahili. Najitahidi sana kuongea na ili unielewe ili na Watanzania wanimanye, because nowadays I don't talk than Swahili, yani English is better than Swahili I think. Alafu na slang sasa naogopa kuslang sana msije mkaanza kusema huyu naye Kiingereza kibaya, maana hata tiki yangu niambia tiki mbaya. So it's like that.
But also tuzungumzie kuhusu scandal chafu iliyokukuta hapa juzi kati baada ya picha ya uchi kuzagaa and people claiming that it's you. Nataka kufahamu ilikusumbua kiasi gani in your normal life plus career wise.
Ile picha ilinishtua, nisiongee uongo sana. Unajua the face is real me, sura ya kwangu. Lakini kila nikijaribu kuvuta matukio yangu selfie ile hapana. Hakuna hata kama mtu, hata kama wewe ni flamingo, hata kama Fantastic Four, una mikono inavutika huwezi kupiga ile selfie. Kwa kawaida nikaona, yani na mimi mwenyewe ilinichukua muda kuja kukubali huyu si mimi. Sababu nilikuwa naona sura yangu nikiangalia, lakini hii sio yangu. Unajua kuna vitu ambavyo sio vyangu. Unajua mimi nina bone mark, sehemu zangu za siri, labda niseme hivyo. Kwa hiyo sasa najikuta ni nani na kwa nini mtu afanye hivi? Kweli ni affect, nikajikuta naondoka Tanzania, nikaenda nikakaa Nairobi almost 2 months. Refresh. Na mtu alinifungua ile ni Photoshop, ni boyfriend wangu ambaye na date naye sasa hivi, which is yeye kwa na Photoshop zipo sana wanafanyiwa kina Kim Kardashian. Kwa be okay. Ilikuwa yani ndio maana ilipita haraka kwa sababu mimi mwenyewe niliona si mimi, ingekuwa haikuni affect kama ingekuwa ni mimi kweli. Sio, unanielewa? Naweza hata ningejiua. Sababu hata Queen Darleen alinitumia message, usije ukachukua maamuzi yoyote kama mimi najua ile si mimi. Which is wengi walinitumia wanaonifahamu, nikamwambia kama unanijua huyu sio mimi. Na mimi na hakika sina video wala picha yote ya uchi. Yaani ile uchi kabisa sina. Huwezi ukapata naked sijui kama watu wengine nao. Nilipiga hizo picha, lakini sasa hivi ni mtu mwingine. So huwezi kunichafua sasa hivi, unajipotezea muda. Yoyote naendelea kufanya wanaitaka kufanya, just continue. Na bone mark nyingi sana itakapoendea Unajua ilikuwa labda mtu anataka niende kwenye serikali ili niadhibiwe. Yawezekana, ila malaika wana nguvu zaidi ya binadamu. Naweza nikasema hivyo, kwani sitaki kuamini watu hawajui Photoshop hadi leo. Tuko dunia hii ya sasa hivi, kama Dudu Baya eti miaka hiyo social network imemfanya arudi. Wewe amini kuna Photoshop, yeah.
Refresh.